Citizen.
Kwingineko ni kwamba serikali sasa inatakiwa kufanya hima kuchunguza na kuwachukulia hatua waliohusika na utepetevu ambao ulisababisha kuanguka kwa jumba la ghorofa 16 lililowaua watu wawili katika eneo la South C hapa Nairobi. Wakizungumza wakati wa mazishi ya mlinzi wa pili aliyefariki kwenye jengo hilo, Hassan Bule Huka, jamaa za marehemu wametaka fidia kutoka kwa serikali na mwajiri, wakisema ameacha familia changa. Viongozi waliokuwepo kwa upande wao wakitaka serikali kuweka mikakati ya kuzuia majanga kama haya kutokea. Kando na Bule aliyekuwa na miaka 27, mlinzi mwingine aliyefariki na kuzikwa Jumanne ni Ali Adan Galgalo.
Tunataka kusikia justice. Serikali imefikisha wapi? Hii kitendo kama hichi isitendeke tena. Kama familia tunaongoja ripoti, haki itendeke, haki ifanyike, ndio tuone vile tutaendelea.
If there are any faults on the part of relevant agencies of government, then actual compensations will not only be sought, but will be found. And we definitely, if necessary, we are going to use the justice system to ensure that we get compensations at all cost.
We pray that proper investigations will be put in place and that the culprits will be brought to books. And that is the only time we will rest. If that action will not be taken, myself and Mheshimiwa, together with other Mheshimiwas, will bring a statement to Parliament so that